Tulipoishia kwenye kipande kilichopita ni pale ambapo binti Laila tayari amekwisha kufanyiwa ule unyama au ukatili pale ndani na yule kijana, na muda huo kijana alikuwa ametoka kwenda kumwombea ruhusa ili aweze kupumzika, lakini binti Laila kwa muda ule alishajikongoja kutoka pale kitandani na kuelekea mlangoni. Lakini alipofika mlangoni, kila akifungua ule mlango na mlango ulikuwa umerukiwa kwa nje. Je, nini kiliendelea kwenye simulizi nzuri ya More Than Pain, zaidi ya maumivu? Nikombe tu endelea kusalia na mimi hapa kwenye Mr. Love Simulizi. Jina langu naitwa David Moses, Mr. Love. Kama ndio kwanza unajiunga nami, nikombe tu subscribe Mr. Love Simulizi ili kuwa kwanza kuweza kupata simulizi zetu pindi tu tunapoziweka. Je, nini kiliendelea? Basi karibu uungane nami. Baada ya muda kidogo mlango ulifunguliwa. Aliingia yule kijana. Alishangaa baada ya kunikuta pale chini mlangoni. Alinitazama kwa muda mdogo kidogo, na kisha alikaa pembeni yangu. Nilianza kumtetemeka tu kwa uoga. Tafadhali usiniogope. Mimi sio tu baya, japo ni ngumu kuamini hilo. Ila naomba usiniogope. Sijakusudia kabisa kukuingilia bila ridhaa yako. Aliongea mengi ila sikumuelewa wala sikumjibu kitu chochote kile. Basi naomba kujisafishe, alafu nikupeleke unapoishi. Nishaongea na bosi wako, amekupa ruhusa ya wiki moja. Nilishtuka kidogo na kujiuliza moyoni mwangu, ina maana kamwambia bosi wangu kuwa amenibaka? Lakini mshtuko wangu aliweza kuuelewa. Usijali, nimemwambia kuwa umeanguka tu ghafla kutokana na kuwa na msongo mkubwa wa mawazo, na ushapatiwa huduma na unaendelea vizuri kidogo. Baada ya kusikia hayo, nilijikongoja, niliingia zangu chooni. Lakini kwa muda huo nilikuwa na maumivu sana, nilinawa kwa tabu kutokana tu na maumivu niliyokuwa nayo. Na baada ya hapo nilitoka chooni, nilivaa nguo, na baada ya kuwa tayari, kijana yule alinishika mkono ili tuweze kuondoka. Hapana, nitaenda tu mwenyewe, niache. Siwezi kuongozana na wewe. Ilikuwa ni kwa mara nyingine tena niliongea, maana muda wote nilikuwa tu nipo kimya. Huwezi kwenda mwenyewe, mimi nitakupeleka mpaka nyumbani kwenu. Nimesema haiwezekani. Najua haiwezekani, ila itabidi iwezekane tu. Nahitaji kuonana na wazazi wako, nahitaji kuweza kuongea nao, lakini kikubwa zaidi nataka nikuoe hata kesho uwe mke wangu. Kijana yule aliongea akiwa serious sana mpaka nilishangaa. Kwa muda huo akili yangu iliniambia huyo sio mzima, yani ni chizi kabisa. Na ndio maana amenibaka kweli. Sio kosa lake, ni chizi huyo. Umenielewa? Aliniuliza baada ya kuona anamtolea macho tu. Bado sijakuelewa na sihitaji kukuelewa kabisa. Tafadhali achana na maisha yangu basi. Kwa hicho ulichonifanyia kinatosha. Sihitaji tena kuona ukaribu na wewe. Naomba nikuoe please. Aliongea hayo huku akiwa ananikazia machoni. Nilinamisha kichwa changu chini. Sikia nikwambie, mimi ni mke wa mtu mtarajiwa. Nina mchumba na hivi karibuni anaenda kunioa. What? Alishtuka kwa paniki mpaka nilishangaa huyu vipi tena? Serious, wewe ni mchumba wa mtu? Ndio. Kwa muda huo ukimya ulitawala sana kwa dakika kadhaa hivi, na baadaye ukimya kijana aliuvunja. Okay, basi sawa, twende nikupeleke kwenu. Hapana, nitaenda mwenyewe tu. Hivi wewe binti, mbona mbishi sana? Au unataka nikufungie humu chumbani wiki nzima eti? Si ndio unataka hivyo eh? Aliongea kwa paniki mpaka niliogopa. Sasa sikia nikwambie Lei, hii ni amri sio ombi. Nitakupeleka mwenyewe nyumbani kwenu. Sitaki unipinge wala ufanye kitu chochote kile. Na muda huo alinishika mkono, sikuwa na ubishi tena, maana mtu mwenyewe alionekana kuwa ni mtata bara. Nilianza kuongozana naye mpaka nje hotelini. Nilijitahidi kutembea vizuri ili watu wasinishtukie kama ninachechemea, na huenda ningeacha taharuki kwa wafanyakazi wenzangu ili sijui ingekuwaje. Na ndio maana nilijikaza sana vile kutembea.
Muda kidogo tulifika kwenye parking ya magari. Tulisogelea gari moja wapo. Kijana yule aliufungua mlango wa gari moja la kifahari. Nilipanda na yeye alizunguka upande wa pili kwa dereva. Alipanda na aliniomba niweze kumwelekeza njia ya kwenda nyumbani kwetu. Basi aliwasha gari lake, tuliingia kwenye barabara kuu. Nilianza kumwelekeza. Uzuri kutoka hotelini mpaka nyumbani sio mbali sana. Kwa mimi nilikuwa natembea tu kwa miguu kwenda na kurudi. Ilikuwa ni mwendo kama wa dakika 15 hivi na tulifika mtaani kwetu. Nilimwambia asimamishe gari. Naomba usimamishe gari, tumefika. Tafadhali, nakuomba sana, naomba uishie hapa hapa. Usifike nyumbani kwetu. Kama nilivyokuambia, mimi ni mke wa mtu mtarajiwa. Kuongozana na mwanaume mwingine tena asiyekuwa ni ndugu yangu ni kosa kubwa sana kwetu. Na hasa unavyojua sisi asili yetu huku Zanzibar tulivyo. Alikaa kimya kwa muda mrefu, kama vile alikuwa anafikiria kitu hivi. Aliuliza tena jina langu naitwa nani? Nilimjibu naitwa Leila. Shika hizi pesa basi Lei. Za nini? Utanunua hata supu unywe ili uimarishe hali yako kwa haraka zaidi na uweze kurudi kazini, uendelee na kazi. Hapana, asante nashukuru. Naomba usisamee. Naomba unisamee. Najua nimekukosea, tafadhali. Naomba tu usifanyie. Naomba unisamee. Najua nimekukosea sana, tafadhali. Naomba unisamee sana Leila. Usijali, nimekusamee muda sana. Nilimjibu mdomoni tu, ila moyoni mwangu nilimchukia mno. Ila sikutaka tu mambo mengi yaendelee pale nje. Na bado nipo mikononi mwake. Kwa hiyo sikutaka hata kumbishia, na kwa maana yeye alivyokuwa vile mtata, basi nilizidi tu kuogopa. Sawa, nashukuru kwa mama umenisamehe. Ila ukitaka nihakikishe kama kweli umenisamehe, basi pokea hizi pesa. Na kama hutaki tutaongozana mpaka nyumbani kwenu. Baada ya kusikia tutaongozana mpaka nyumbani, nikaona isiwe shida sana. Acha nichukue zile pesa tu. Nilizipokea zile pesa na kuziweka kwenye mkoba wangu. Naitwa Fahimu, unaweza kwenda sasa. Ila kuwa makini. Aliongea hayo na baada ya hapo aliniblock ule mlango. Nilifungua na kushuka kwenye lile gari. Nilianza kutembea haraka haraka huku nageuka nyuma kuhofia kuwa huenda ilikuwa ananifuata. Lakini uzuri haikuwa hivyo. Fahimu alikuwa tu ametulia ndani ya gari huku akiwa ananiangalia kwa tabasamu kubwa sana. Nilifika nyumbani na moja kwa moja nilielekea chumbani kwangu. Ni kijana mzuri wa sura hata umbo, na anaonekana kuwa ni kijana mwema tu. Ila sitaki kuamini kama ni mtu mzuri ili hali amenibaka. Nilifungua pochi yangu, nilitoa zile pesa na ndipo nilishtuka baada ya kuona nimeshika pesa nyingi sana ambazo kiukweli sikuwahi kuweza kushika. Nilianza kuzihesabu. Zilikuwa ni 500,000 kamili. Mbona ni pesa nyingi hivi? Ina maana pesa hizi zote amenipa mimi? Lakini muda huo bado nazidi kutafakari na kushangaa. Nilisikia mlango ukiwa unaguswa. Haraka nilizingiza zile pesa kwenye mkoba wangu na kujilaza kitandani. Kulikoni tena binti yangu? Leo mbona ni asubuhi sana hivi umerudi? Aliniuliza mama na baada ya kuingia tu chumbani. Naumwa mama, ndio maana nimerudi mapema hivi. Pole mwanangu, nini tatizo? Ni homa tu mama. Pole sana mwanangu. Basi ngoja nikakuchukulia hata panado pale unywe. Mama alitoka chumbani na kuniacha peke yangu. Aisee, mpaka naogopa hizi pesa. Bora kuzirudisha tu kulikoni kunyonywa damu hapa ndani. Hivi pesa kweli hizi zote Leila mimi nazipeleka wapi? Hapana, nitazitunza mpaka ni siku ambayo nakwenda kazini nikampe hela zake. Vibura vina madhara. Lakini muda huo bado nazidi kufikiria. Mama alikuja alinipa dawa. Nikanywa na baada ya hapo aliniambia nipumzike. Yeye yupo nje anaandaa chakula cha mchana. Nilikaa chumbani wiki nzima.
Nikiwa na zile pesa na sikuitumia hata senti moja, na wala mama hakunishtukia kuwa chochote kile kuwa nina pesa pale ndani. Baada ya wiki kuisha, nilirejea kazini nikiwa nimepona kabisa na sikutaka kuilaza damu wala nini. Baada ya kufika tu kazini, nilivaa sare moja kwa moja, nilielekea kwenye chumba cha Fahimu. Nilibisha hodi na kisha nikaruhusiwa kuingia. Nilifungua mlango na kuingia chumbani mule. Hata sikuamini baada ya kile ambacho nilichokutwa pale chumbani. Je, unadhani binti Leila amekuta nini chumbani kwa Fahimu? Na je, amemkuta yeye au aliubisha hodi na kumruhusu aingie ni mtu mwingine? Nikombe tu kama bado hujasubscribe channel yangu ya Mr. Love Simulizi, gusa alama ya subscribe, lakini baadaye turn on notification ili ninapoweka tu simulizi iwe ya kwanza kuweza kupata taarifa ambayo utaambiwa Mr. Love ni tayari amekwisha kuweka simulizi yake. Nifuate pale Instagram, natumia David_Moses_29 au andika Mr. Love. Mbele ya Mr. Love kuna wala Rose pale. Hadi wakati mwingine, asante na kwaheri.